Ijue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Tukiwa katika mwendelezo wa mafunzo na maneno ya Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, akiendelea kutufunza na kufaidika na maneno yaliyokushanywa katika kitabu cha Nahjul Balagha. Amirul Mu'minin anasema kwamba muonye ndugu yako kwa kumfanyia wema, muonye ndugu yako, mgombeshe ndugu yako, mkataze ndugu yako kwa kumfanyia wema, na izuie shari yake, izuie shari yake kwa kumneemesha, izuie shari yake kwa kumneemesha. Maneno Amirul Mu'minin anatuambia kwamba unapomuona ndugu yako anafanya makosa, hebu mfanyie wema. Pengine anafanya haya makosa kwa sababu pengine ana matatizo, pengine anakufanyia wewe chuki kwa sababu ana shida, wewe na uwezo na yeye yuko hae hoe. Kwa hiyo anafanya maksudi kutaka kukuonesha au kutaka kukudhalilisha yeye. Watu wasema kaka yake ana uwezo, lakini ndugu yake ni mwizi, ndugu yake ni ombaomba, ndugu yake yuko hivi. Amirul Mu'minin anasema mara nyingine ndugu yako anaweza kuwa anafanya makosa kwa sababu tu hana uwezo, kwa sababu tu hali yake ya kimaisha. Kwa hiyo Amirul Mu'minin atupa maelekezo, tuwaonye, tuwakataze ndugu zetu hawa kwa kuwafanyia ihsan, lakini vile vile tuzuie shari zao kwa kuwaneemesha, kwa kuwapa, kwa kuwaondolea changamoto walizonazo. Inaweza kuwa kwamba ukimuondolea zile changamoto alizonazo atakuwa ni mtu wema na mtu mzuri tu katika jamii. Atib akhaka bil ihsani ilaihi, atib akhaka bil ihsani ilaihi, mkanye ndugu yako kwa kutumia njia ya kumfanyia wema. Wardud sharrahu bil in'ami ilaihi, na zuia shari zake, zuia uovu wake kwa kumneemesha ndugu yako kwa kumpa hali nzuri na kumsaidia kumtoa katika maisha magumu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.